Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na baadhi ya mashabiki wa Diamond. Kama ulikuwa unafikiria Hamisa Mobetto hana furaha na watoto wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadai ya kwamba Hamisa hana furaha na watoto wake hawa wawili. Hamisa Mobetto ameweza kushare video baada ya maneno ya watu wengi sana kuzungumzwa wakidai ya kwamba Hamisa anajisikiaje Diamond Platnumz anavyoonekana na watoto wake, yani baada ya ujio wa Tiffah na Nillan Nasibu Junior nyumbani kwa Mama Dangote, walimwengu walikuja wakaendelea kufunguka mambo mengi wakisema kwamba Hamisa huko aliko anajisikiaje, mtoto wake anajisikiaje. Hamisa Mobetto yeye amekuja kuonyesha furaha yake ambayo anaishi na watoto wake wote wawili, yani mtoto wa Diamond Platnumz na mtoto wa Majizo. Moja ya video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza na watoto wake kama vile alivyokuwa anafanya Diamond Platnumz na watoto wake. Sasa Hamisa Mobetto na yeye ameonyesha, mimi ni single mother lakini nina furaha na watoto wangu. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
You like it? You do? You do? Fanta! Where are we?
Holiday. We're a holiday.
Happy dance. Happy dance.
Happy dance, happy dance, happy, happy.
Happy dance.
Kisha dirisha halina kizuia mwanga, tayari kwa kuruka. Asanteni kwa usikivu wenu. Kisha dirisha halina kizuia mwanga, tayari kwa kuruka. Asanteni kwa usikivu wenu. Kisha dirisha.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto yeye ameendelea kucheza na watoto wake, lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba sema neno lolote kumshauri single mother nyie, ila haya mambo yananiumizaga walai, nawapenda hawa watoto. Sema jambo lolote kumzungumzia single mother huyu, haya mambo yananiumiza sana, yananiumiza sana jamani. Huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba umalaya sio mzuri. Hamisa anatamani mwanaye angekuwa na kina Tiffah, ila shida ya mtoto ana baba wengi. Naambiwa Hamisa ni mtu ambaye anatamani sana mtoto awe na baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye sio wa kwanza wala wa mwisho, ukute wengine wanachonga midomo hapa, kumbe wao walikataliwa na mama zao tu, ndio maana waliwakubali. Na as long as watoto wake wanaishi maisha ambayo wengine hata hatuwezi kuyaishi, maisha lazima yaendelee. Kwani shingapi jamani? Mi nadhani mnamuonea wivu tu huyo, cause ana majibu yake na ana maisha yake. Kwani kuna siku ambayo amekuja kuomba pesa za ada kwenu? Mwacheni enjoy maisha na wanaye. Lakini huyu hapa mi napita tu jamani, kama mko salama, watoto wana enjoy, mama ana enjoy na watoto na baba ana enjoy na watoto. Mondi hawezi kataa hivi hivi, kuna jambo zito ndani lililojificha. Lakini huyu hapa kutafuta hela tu uenjoy na familia yako, akaweka emoji za kucheka, kula bata, somesha watoto shule mama na kukubali sana. Lakini ndola ya kutoka na mabwana wengi jamani. Hapo Hamisa hana shida yoyote hapo. Hapo kama mzazi naumia sana jamani. Hizi habari mnazionaje? Ni nzito sana. Hebu vivae viatu vya Hamisa viwe vya kwako uone ni wakati gani ambao wanapitia. Lakini wanalazimisha kuzaa na mastaa, lengo lao wapate mseleleko. Ona sasa kinachotokea, mpelekee baba yake Nenga jamani. Siku nyingine akichukua mwanaume wa watu afanye kama walivyokubaliana, iwe siri kwanza. Mwambiwa Hamisa Mobetto, siku nyingine ukichukua mwanaume wa watu fanya siri, fanya siri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba as long as wanaye wako happy inatosha. Yeye kama mama anaumia, but yuko Mungu mfariji wa kweli.
Na asiyehukumu kama sisi binadamu. Nampenda sana Hamisa Mobetto, God bless you. Lakini huyu hapa mtaje baba mtoto basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajikaza tu maskini nyie, inauma wallahi, anajiliza tu jamani, kwani Nenga si yupo jamani. Hamisa mimi mpaka na anatia huruma jamani, baba yuko busy na watoto lakini mtoto wake amemtenga. Unaambiwa DIAMOND Platnumz yuko busy na watoto wengine wa Hamisa amemtenga. Sema huyu mtoto anatakiwa asikie tambo za mama yake. Mama yake amlee tu vyema, asimpandikizie chuki, lakini olo ini olo, Mungu atambariki. Lakini huyu hapa asimpandikizie chuki kivipi wakati baba alimkataa hadharani? Mimi mwenyewe ningempandikizia. Asimpandikizie chuki kivipi wakati baba alimkataa hadharani? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.